Hiyo ya siku ya baraza la jumuiya ya wazazi nilikuja hapa, lakini kwenye risala yao waliniambia wana upungufu wa vifaa angalau vya kuwafikia wapiga kura na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuwatembelea na kuendesha vikao kule. Wakaomba baiskeli. Sasa walipoomba baiskeli, nikaona sasa nikiwahudumia, nikiwakubalia hawa wazazi, halafu akina mama nikawaacha. Si wanaona sasa huyu mneki yeye, mneki wa wanani wa wazazi. Eh? Sawa, nyie sio mlioomba. Lakini sasa nikatoa zile za nani baiskeli ni wape wao. Halafu huku kwa wamama huyu WT wao niseme hapana. Au vijana, tena vijana ndio wana nguvu ya kuendesha baiskeli na kufika mbali. Sasa huku kwa vijana na kwenyewe niseme vijana sasa ni haiwahusu. Wazazi ndio waliomba. Kibusara na kihekima. Nikaona kwamba basi acha nijitahidi tuendelee kununua. Tunaendelea kugawa. Awamu hii tunagawia hawa, awamu hii tunagawia hawa, hata hii ni awamu ya pili pia tutaenda awamu tena ya tatu. Kwa hiyo tukaona kwamba basi baiskeli hizi tuzigawe kwa jumuiya zote ngazi ya kata. Kwa maana hiyo sasa leo tunazo baiskeli ambazo tutawakabidhi kila jumuiya baiskeli moja kwa kila kata. Basi baiskeli hizi zitasaidie hata angalau kidogo kuhakikisha kwamba tunafikia wanachama, lakini tunaongeza angalau hata kura mbili tatu kwa ajili ya kitendea kazi hiki. Lakini nimnukuu mwenyekiti wa mkoa siku tunatoa pale kwa wazazi, alisema msiende kugombana kwa sababu ya hizi baiskeli, ziende kuwaunganisha. Kama kwenye kata kuna baiskeli tatu, katibu yeye hatoki siku hiyo, ila mwenyekiti ana basi pale kuorganize kule kuwe rahisi tu, isiwe tu kwamba mmoja ameikatalia, msishikamate hiyo baiskeli. Tuwe na supervision nzuri ili mwisho wa siku zisilete mafarakano, zilete umoja na furaha. Mimi nikiwaangalia hizi baiskeli zitakuwa msaada na zitatusaidia sana. Kwa hiyo leo tutakabidhi baiskeli hizo zilizoko hapo zote, na tutatenda tena awamu nyingine ambayo tena tutaleta, tutakabidhi wale ambao watakuwa hawajapata. Lakini nilienda kwenye baraza la vijana nikihelele tu, nikapita pale nikaambiwa huko pale, sasa kwa sababu ni wana CCM walioko hapa, alafu mneki amekuja, yule kijana mneki wa kutoka vijana kule Zanzibar, tukienda Zanzibar anapokea vizuri wa mneki wa huku, kama mimi ni rafiki yangu. Nikasema hebu niwatembelee. Nilipoenda pale nilipokuwa na dodosa dodosa, nikamwambia bwana, changamoto huwa tuna changamoto ya majola kwa ajili ya sare ile vijana wa itifaki na kadhalika. Kwa hiyo mimi nikawaahidia pale kwamba nitawapa majola 10. Nilisema majola ya kutosha. Kwa hiyo kama ni 10 au zaidi, lakini ya kutosha. Tuweze kuwakabidhi vijana yale majola. Tayari tumeshatanguliza majola mengine, mwenyekiti anafahamu na ameshaanza kushonwa, lakini tukawa tumeongeza mengine ili yapelekwe na yeye akashona. Tunatamani vijana wetu wa wilaya yetu ya Geita wapendeze. Na Tafute mtu tena tuone kama atatupatia ngapi hizo nani hizo viatu vya maana ili tuwe tofauti. Yaani tukiitwa sehemu kwenda kushiriki jambo letu, tujitokeza pale wilaya ya Geita, wanasema okay, hao ni wa wapi? Kwa sababu kama mko vizuri lazima waulize hawa wa wapi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.